Mimi naitwa Peter Mbae Ngonge. Usiku wa manane nikipitia na hii barabara nasikia watu wanakoroga vitu, wanakoroga, wanakoroga, sijui ni nini. Nikikuja saa 6 ya usiku nasikia watu wanakoroga, wanakoroga, sijui ni kitu gani walikuwa wanakoroga.
Continue.
Ni urogi. Lakini walinyoa watoto wetu siri.
Kwa majina inaitwa Teresina Ndama. Tukiimba tu kwa kanisa, wakachukua mtoto wangu lakini mimi sioni. Wakachukua hiyo mtoto wakampeleka hiyo kanyumba kalikuwa mahali. Wakanyolea hiyo mtoto. Yaani bandala ya siku 3 tukikuwa nyumbani na hiyo mtoto, nikamuuliza ile unduma uliambiwa ufanyiwa ulifanyiwa? Mtoto akaniambia tulienda naye, wakanifunga macho, wakanilaliza, wakaninyolea hiyo nywele na kisu.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè.
Alafu bandala ya hiyo wakachukua hiyo nini ya vidole.
Chineke, what type of nonsense is this?
Kutoka hiyo siku mtoto wangu akaendelea kuharibika, kuharibika, kuharibika na mpaka saa hii hakuenda mahali, hata hiyo shule alienda hakuenda. Aliachia shule form 3 na saa hii ako msito.
Pasta anakuja asubuhi anatakasa kanisa. Akitakasa kanisa alafu anaitisha nguvu.
Allah! Allah!
Nguvu anaitisha hivi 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 hivi, nguvu inakuja.
God have mercy upon us.
Alafu kuna watu step ya mbele na step ya pili na step ya tatu. Ya tatu ni wale hawajui kila kitu. Ya pili ni yale anajua ndogo ndogo. Lakini kuna wale wa mbele wanajua kabisa.
Are you playing?
Hawa ndio wataongoza. Alafu wakiongoza wanaenda, yani waliambiwa ni pasta wameenda Meka. Wakakuja na nguvu.
I think I have to leave this country. It's done. I will look for international passport. I need to go.
Wakikuja na nguvu, alafu wanatoa nguo.
Chai. Chai.
Wakitoa nguo, maji yamemwagwa kwa kanisa yote, watu wanasema hivi, wanatubia hivi, wanatubia hivi, wanatubia hivi.
Hold it, hold it.
Alafu wakawa wote matope. Alafu wakaambiwa hiyo maji wakunywa.
Chineke mu.
Kuna migonjwa itapona.
Ngoma ici.
Wakapatiwa kikombe wakakunywa maji. Kikombe moja, kanisa yote ikakunywa ile maji. Ile maji safu. Pastor akasema ule mtu ataongea hii maneno atashikwa na kansa. Kansa ya hii. Watasikwa na hiyo kansa. Sasa sisi tukanyamaza, tumekataa kuongea hiyo maneno.
Hii ndio mambo imesababisha Kenya kurudi nyuma.
Alafu akachukua ile watoto wandogo wameenda shule. Tulikuwa naye huko Ngundu. Wameongea hiyo. Wakachukua hiyo watoto, watoto wakanyonywa matiti.
Hiyo ni ukumbafu. Hiyo wachana na hiyo kabisa.
Wakanyolewa sehemu za siri. Na sehemu hii. Wakanyolewa hiyo. Na makucha, wakakatakata makucha, sijui mahali wameweka. Alafu ng'ombe ikakuja. Ng'ombe ikakuja. Ng'ombe ikatolewa dhabihu. Sasa hiyo ng'ombe ni ya kuongelelea watu wa kijiji. Ya kuongelelea kitu wa kijiji. Wale wameongea wakufe. Wale yani anasema ile mambo mabaya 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 mabaya, ile dhundhuna ikatupwa kwa kanisa yote, ile damu ikakunywa, tukapaka yote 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 tukapaka.